Wapenzi waumini, khutba yetu ya leo insha Allah tutazungumzia kuhusu dunia na udanganyifu wake, ili ujue kwamba unayostahiki kuyafanya katika dunia ni mambo gani, kwa sababu usipoijua dunia huenda ukabakiwa na matamanio ambayo yangekusaidia matamanio hayo kuyafanya kivitendo, lakini utatamani baada, kabla au baada fawati alawan, baada muda wake ushapita. Tunajua Qur'ani inatuambia kuna umniyati amwat, kuna matamanio maiti ambayo hayawezi kukusaidia, kama vile inavyozungumza Qur'ani, ya laitani qaddamtu lihayati. Maneno haya mwanadamu atayasema ashafika mahali ambapo hawezi tena kutengeneza, kwa sababu tayari uko mbele ya Mwenyezi Mungu. Ya laitani lam attakhidh fulanan khalila, natamani ningemfanya fulani ndiye rafiki yangu, akawa kipenzi changu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini wakati huo tayari alipokuwa ulimwenguni aliwafuata wengi na akamwacha Mtume kando. Kama atakavyotamani ya laitani kuntu turaba, natamani ningekuwa mchanga. Baada ya kuiona adhabu inayokabili akatamani hata angekuwa ameumbwa mwanadamu hayawani, na yeye akarudi kuwa mchanga. Lakini fursa hii alikuwa nayo mwanadamu mtendaji na hakutenda kitu, akatamani kujitoa katika kundi la wanadamu. Ya laitani lam uta kitabia, atatamani mwanadamu asingepewa kitabu chake baada ya kuona kwamba kitabu kile amepewa kwa mkono wa kushoto. Ya laitana ata'ana Allaha wa ata'ana rasula. Wanadamu watatamani vile vile lau wangemtii hapa ulimwenguni Allah na mtume wake, baada ya kuiona kheri iliyowapotea na shari iliyowakabili. Ya laitani ittakhadtu ma'a rasuli sabila. Mwanadamu matamanio mengine atatamani, yani lau angeichukua ile barabara ya mtume ikawa ndiyo barabara yake, lakini wapi, muda ushapita. Ya laitani kuntu ma'ahum faafuza fawzan adhima. Mwanadamu atatamani lau angekuwa pamoja na wale wema, pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallam na wafuasi wake, akaweza kufaulu kulio kukubwa. Haya ni matamanio manane yanayoitwa umniyatil amwat, matamanio ya maiti yaliyokufa ambayo hayataweza kukunufaisha chochote. Lakini wanasema haya matamanio yote ambayo mtu atatamani akhira hapa duniani, akiwa alitia fahamu kwamba dunia ni nini, angeweza kuyafanya na asingejutia siku hiyo. Leo twaizungumza barabara sahihi ya dunia ukitaka kuishi vizuri kwa mfumo wa maswali na majibu. Mwanafunzi mmoja alikuwa akisoma kwa mwalimu wake miaka 33. Yule mwalimu akamuuliza mwanafunzi huyu, kwa miaka 33, famadha taallamta minni, umesoma nini kwangu kwa muda huo, fi hadhihi almudda? Yule mwanafunzi alimjibu huyu mwalimu akamwambia, thamani ya masail, miaka 33 nimesoma masala manane peke yake, topic nane peke yake. Mwalimu akasema yule mwalimu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Akaweza kufanya istirjaa kwa Mola wake kwamba subhanallah, umekaa na mimi miaka 83 na umesoma masomo manane peke yake ndio umefaidika nayo. Faqal, yule mwanafunzi akamjibu mwalimu wake baada ya mwalimu akamwambia, dhahaba umri ma'ak walam ata'allam illa thamaniya masail, umri kweli umepita kwako miaka 33, lakini sikusoma isipokuwa hayo masomo manane peke yake. Lam ata'allam ghairaha wala uhibbu an akdhiba alaik, sijasoma masomo mengine wala sijaweza kukudanganya wewe.
Faqala alalim, mwalimu yule msomi akamwambia, hati ma indaka liasma, hebu niambie hayo masomo manane au hizo topic nane ulizozipata katika miaka 33. Fumbo hili ni kwamba wewe katika hii dunia kuna mambo manane muhimu yajue kwa umri wako utakaoishi. Qala tilmidhu, mwanafunzi akasema, alula, somo la kwanza nililolipata katika muda huo, umri huo, inni nadhartu ila alkhalqi, mimi nimeangalia viumbe, faraaitu kulla wahidin yattakhidhu sahiba, nikaona kila mmoja katika dunia hii ana rafiki yake, ana mkewe anampenda, ana ndugu yake, ana rafiki yule. Fa idha dhahaba ila qabrihi, lakini ajabu atakapoenda huyu mwenye marafiki wengi kaburini, faraqahu sahibuhu, rafiki yake ni wa kwanza kutengeneza hali ya kuwa mbali na yeye. Yani pale yuko hai marafiki chanda na pete hawaachani, lakini tu akifikia sasa niende kaburini, rafiki ndiye atakuwa msimamizi mkubwa kukata urafiki ule, kumweka vizuri kwenye kaburi lile na yeye kuangalia shughuli zake. Fasahabtu alhasanat, basi nikabadilisha msimamo, nikafanya rafiki yangu mkubwa ni hasanati zangu, ni mema yangu. Natafuta kila jambo litakalonipa thawabu kulifanya ni kipenzi kwangu. Fa idha dakhaltu alqabra dakhalat ma'i, kwa sababu nikiingia kaburini hasanati zangu ndio zitakubali kuingia na mimi. Marafiki wote watakuwa wasaidizi katika kunishindilia mchanga, wasaidizi katika kuniweka vizuri, kunificha vizuri. Jamani, leteni nyasi, kuna mwanya hapa, lete dongo zito. Na anayesema hiyo ni mtu wako wa karibu, mwanao, mzazi wako, kipenzi chako, ndio wanaoifanya kazi hiyo ya kukuweka kando na wao, hawataki upatikane mwanya wa tembe moja ya mchanga. Nikaona nani basi yuko tayari kukaa kabrini na mimi, nikaziona hasanati zangu, mema yangu nitakayoyafanya. Kila nikithirisha kufanya wema, ndiyo wema utakubali kukaa kaburini na mimi. Hili ni somo la kwanza kati ya masomo manane aliyoyasoma mwanafunzi huyu. Athania, mas'alata athania, somo la pili nililolisoma, inni nadhartu fi qawlihi ta'ala, nililiangalia neno la Allah tabaraka wa taala alilosema, wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Yule atakayeka yani hofu akaogopa kisimamo cha Mola wake, akaona kwamba mimi kuna siku nitasimama mbele ya Allah tabaraka wa taala, ambaye al-Malik al-Wahidul Qahhar, kutakuwa hakuna mwingine mwenye kuingilia. Kwa hivyo nikakiona kisimamo cha Allah kikanipa uoga zaidi kuliko kuwaogopa watu. Kama anavyosema mmoja katika salafu saleh, al-khalqu yanzuruna ila dhahirik wal khaliqu yanzuru ila batinik fahdhar an tuzayyina mahalla nadhari nnasi wa tuqbih mahalla nadhari llahi jalla jalaluhu. Wanadamu wanaangalia nje yako, madhari yako ya nje ndio wanaangalia wanadamu, lakini Allah anakuangalia ndani yako. Inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum. Allah anaangalia ndani yako. Kwa hivyo akasema huyu salaf, moja katika salafu saleh, ogopa sana, kuwa na hadhari, usitengeneze nje ukaonekana mzuri nje, kila mmoja akakuona huyu ni mzuri, wataka uvae nguo mzuri, mashallah, uwe katika hali mzuri, lakini ndani yako ukapaharibu, kwa sababu nje pasikubabaishe. Mwanadamu aweza kukusifu leo akakuchefua kesho, leo akakufanya malaika ukamkera kwa moja tu, kesho akakufanya shetani.
Lakini Allah ndiye anayeangalia ndani yako, anaijua siri yako. Jitahidi zaidi huko ndani kuwe pazuri zaidi kuliko nje. Kwa hivyo asema, nikaliangalia neno hili la Allah tabarak wa taala, wa amma man khafa maqama rabbihi wa naha nafsa anil hawa, mwenye kuogopa kisimamo cha Mola wake, akaisawirisha ile siku ya Kiyama, siku atasimama mbele ya Mola wake. Yatosha kile kisimamo ni tishio kwa muumini. Wajua siku ya Kiyama ni 50,000 sana, ni miaka 50,000. Nani mwenye uwezo wa kusimama miaka 50,000? Wewe kama tunavyosema kila mara, ukaenda mahali kuna foleni, tena pengine ya kukaa, kuna mtu hukimbia matibabu kwa sababu foleni ndefu, akaondoka, hawezi kukaa na hali yauma na amekaa. Nani ataweza kusimama miaka 50,000? Tena najua liko shubiri moja na utosi wake. Ni siku ya kuogopewa sana hii. Na siku hizi miaka hii 50,000 si ya kwetu, ni ya mbele ya Allah, ambaye Allah siku moja ni alfa sanati mimma taudun. Siku moja mbele ya Allah ni miaka 1000. Ina maana miaka 50,000 mara 1000, milioni 5 hizo, nani ataweza kusimama? Allahumma yassir hisabana ya rabbal alamin. Kwa hivyo yule ambaye ataweza kuogopa, fa amma man khafa maqama rabbih, atakaogopa kile kisimamo cha Mola wake. Ibn Taymiyyah ameeleza njia moja ya kukiogopa kisimamo hiki, asema libni adam waqfatan, mwanadamu ana visimamo viwili, waqfatun fi dunya wa waqfatun fil akhirah, kisimamo kimoja duniani, cha pili akhira. Amma alwaqfatu alula, kile cha kwanza, fa fi salatihi inda rabbi, ni pale atakaposimama mbele ya Mola wake kwa ajili ya kuswali duniani. Fa idha ahsanta alwaqfata alula, hiki kisimamo cha kwanza ukakifanya vizuri, swala tano kwa wakati wake, ukaiswali kama alivyokufundisha mtume wake, fatatayassaru alwaqfatu thania, kisimamo cha pili hiko cha miaka milioni 5 kitakuwa chepesi kwa kukitengeneza hiki cha dakika 5. Hiki cha dakika 5 ukikifanya vizuri utarahisisha kile kisimamo cha miaka milioni 5 500. Lakini kama hiki ulikuwa Ijumaa mpaka Ijumaa, ukiswali ya dhuhuri alasiri imekupita, ukiswali hivi huku wafanya hivi, basi hatari yake ni kwamba kisimamo hiki kitakuwa ni kile kisimamo cha wale walioambiwa ala alkafirina ghairu yasir, kitakuwa ni kisimamo kizito sana. Asema nikaliangalia neno hili, wa amma man khafa maqama rabbih. Na wallahi Waislamu, katika jambo jepesi lilotushinda kulifanya vizuri ni swala tano. Waislamu hatuswali sisi. Subhanallah, utaiona hii swala sijui ni kitu gani. Dakika 5 muumini kusimama mbele ya Mola wake kumweleza matatizo yake. Ingekuwa waugua ugonjwa wote ukaambiwa kuna specialist amekuja ili ya ugonjwa ule, foleni yake watu wangepigana mangumi. Kila mmoja angekuwa atakaonekane mbele kwa sababu ugonjwa unamsumbua. Jamani, man huwa shafi? Nani mponyaji? Huwa Allah, ni Allah tabaraka wa taala. Ungekuwa una madeni ukaambiwa kuna tajiri amekuja uko pale Taufiki saa 2 mpaka saa 8, kila mtu apeleke tatizo lake, atalipiwa deni lake, kungeruka ngumi, foleni yake haingewezekana. Lakini man yuqdi duyuna nnas, nani mwenye kuyufariju lkurub, nani mwenye kuondosha shida za watu? Huwa Allah, ni Allah. Leo amekuwekea mara 5, njoo unione kwa matatizo yako. Allah asema qasamtu salata baini wa baina abdi nisfain wa li abdi ma saal, nimeigawa swala hii, swala tano, nimeigawa hii swala nusu mbili. Unaposwali hapa hizi raka mbili, Allah amefanya 50% ni yako, 50% ni yako.
Wali ni yake, waliabdi ma saal, na ni la mja wangu atakaloomba katika swala yake. Jamani, tuamini kwamba matajiri waweza kutuondoshea shida? Hatuamini kwamba Allah ndiye mwenye kuondosha shida. Waamini daktari aweza kukuponya, huamini Allah ndiye mponyaji? Waamini kila unaloliona kwamba hili, wewe wapanda ndege humjui pilot ni nani, lakini utakapotangaziwa pilot yule pengine hata jina si la Kiislamu, hakutishi kwamba pengine huyu ni mlevi. La, madamu kuambiwa kwamba huyu ni pilot kadha kadha kadha, unaamini wasafiri salama. Lakini unaambiwa hayya ala salah, hayya ala falah, njoo kwa Allah ufaulu, njoo umsalie Mola wako ili upate kufaulu. Na tunakuwa wazito katika swala. Tutajazana Ijumaa, lakini swala nyingine zitapita hivi hivi, safu moja, safu moja na nusu. Waislamu tutasonga wapi? Kuna bwana mmoja alikuwa safarini jana, barabara mzima anizungumzisha kwamba lazima tujipange kwenye siasa. Ustadhi, badilisheni khutba, zungumzani siasa. Siasa sio ndio tupeleka sisi. Allah tabaraka wa taala yudabbiru al-amra kulla, Allah ndiye anayetupeleka sisi. Wallahi, tukiwa kwa Allah vizuri, Allah atatulekeza, yahdi ila ma fihi masalihuna, katika kila lenye maslahi yetu tutakuwa na macho ya kuona, lakini tukimweka nyuma Allah tutakuwa vipofu, hatuoni mazuri yetu. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan lanka wa nahshuruhu yawma alqiyamati a'ma rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira qala kadhalik atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika alyawma tunsa. Allahu tabarak wa taala sema, yule atakayepatia mgongo maneno yangu, amri yangu, kitabu changu, basi huyo bila shaka atakuwa katika maisha ya dhiki. Dhiki haziletwi na watu, dhiki haziletwi na kitu. Dhiki ni pale tutakapomuudhi yule aliyeumba vitu na watu. Tukimkera Allah tusitarajie kheri, kama vile tukiwa tutamwamini Allah na kumwogopa, tutarajie kila la kheri katika maisha yetu. Allah tabarak wa taala sema, walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna barakatin minas samai wal ardi. Lau watu katika miji yao watamwamini Allah kikweli na wamuogope Allah tabaraka wa taala vizuri, basi tutawafungulia milango ya baraka ya mbinguni na ardhini. Zote baraka zake za mbinguni na ardhi zitawamiminikia kwa sababu nyinyi mumemkubali muumba wenu. Kwa nini twasema Rabbul Alamin alafu hatujakubali kuwa Allah ni mlezi? Mpaka lini tutaamka kwenye ghafla hii? Licha ya makubwa tunayoyaona ni makubwa hatuyawezi, bali hata swala, udhu, maji bure, msikiti katika hali nzuri, pengine yashinda hata nyumba yako. Pia kuingia kwa dakika 5 tunaona ugumu kumwambia Allah tabaraka wa taala, sisi tumekubali wewe ni Bwana wetu, tunakuabudu, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kwa hivyo asema nikaliangalia neno hili la Allah, wa amma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa 'anil hawa, na akaikataza nafsi na matamanio. Hii nafsi kawaida yake, nafsi inachukia yale mazuri ya Allah tabarak wa taala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema huffatin naru bishahawati, moto umezungukwa na matamanio, na nafsi inapenda matamanio. Hakuna budi kama wewe wataka kuwa salama upambane na nafsi yako. Ndiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwaeleza waumini ni mtu gani mwenye akili, mwenye busara, ni mtu gani ambaye ni intelligent katika maisha mnayemuona, si yule ambaye anafanya ujanja ujanja. La, alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut. Mtu mwekevu mwerevu ni yule ambaye anapambana na nafsi yake kulazimisha kufanya mambo baada ya kufa.
Si yule anaofanya mengi ya dunia ambayo mwisho atayaacha. Hii dunia fanya milioni itakupa futi 6 peke yake. Kuna mtu amemiliki shamba eka 1000, lakini siku akifa yake ni futi 6 peke yake. Na hiyo futi 6 nyingine, jamaa, mmempima vizuri jamaa? Huyu jamaa hakuwa mrefu hivi bwana, hii kaburi kubwa sana jamani. Huyu awaachia eka 1000, mwashindana katika futi 6, pia ndefu hizi ni nyingi. Hadhihi hiya dunya. Ndiyo mmoja akasema sihru dunya ashaddu min sihri, asema ule uchawi wa dunia ni mkubwa zaidi kuliko ule uchawi wa wale malaika wawili Haruta wa Maruta. Ashaddu min sihri Haruta wa Marut. Limadha? Lianna sihra Haruta wa Marut yufarriqu baina almar'i wa zawji. Kazi ya uchawi wa wale wachawi, kuna watu katika dunia hii maisha yao ni kuharibu, ndio wale wanaopendana awaingize chuki, wachukiane. Wanaofanya vizuri katika maisha awaroge, wawe hawana uwezo wa kufanya mazuri. Fikra yake ni ubaya tu, lakini hana zaidi ya kufarikisha watu duniani. Ndilo lake hilo, kutenganisha watu wasipendane. Utakwenda atakwambia haya si mtu mwingine, we mwenyewe wamjua ni mfupi. Tena yeye akipita ukusalimia, ushampata jirani yako fulani, ushamchukia ndugu yako. Ndiyo kazi yake. Lakini uchawi wa dunia yufariqu baina almar'i wa rabbi. Hatari ya uchawi wa dunia ni kwamba hii dunia hukutenganisha wewe na muumba wako. Sasa kama utakuwa mbali na aliyekuumba wewe, uko wapi? Alkayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da almaut, mwekevu mwenye busara mwenye akili ni yule atakayepambana na nafsi yake afanye mambo yatakayomnufaisha baada ya kufa. Walajizu man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna ala Allahi alamani, lakini mpumbavu au mlemavu si yule mlemavu wa viungo, hapana. Mlemavu wa hakika ni yule mwenye kuiridhisha nafsi yake akaifuata matamanio yake yanavyompeleka, alafu huku atamani amani kwa Mola wake. Kwa hivyo wanaha nafsa anil hawa, akaikataza nafsi yake na kufuata matamanio. Fa innal jannata hiya almawa, na hakika pepo kwa mtu huyo ndiyo makao yake. Asema fajtahadtu nafsi, nilipoijua aya hii nikatoa juhudi kwa nafsi yangu, fi daf'i lhawa, kupambana na kuifukuza hawa ya nafsi, hata istaqartu ala taati llah, mpaka nikastakiri na kudumu katika kumtii Allah tabaraka wa taala ili niipate janna. Almas'alata thalitha, somo la tatu alilolisoma katika ulimwengu kwa umri wake wa miaka 33. Hivi leo tutaulizana hapa msikitini, kila mmoja kwa umri wake, umesoma masala mangapi? Kila mmoja kwa mengi. Lakini angalia, huyu ameichunguza dunia akaiona hii dunia ina matatizo gani, ili aweze kujitenga na matatizo hayo. Asema inni nadhartu ila alkhalqi, mimi niliwaangalia viumbe, faraaitu anna kulla man mahu shay lahu qima, nikaona kila mwenye kitu chenye thamani, hafidhahu hatta la yadhi', amekihifadhi ili kisipotee. Kila mwenye kitu cha thamani huwa ana hamu nacho kukihifadhi. Subhanallah, waweza safiri na mtu kwenye ndege au gari, labda ameweka hela kwenye mfuko wake, akapotea usingizi, akalala kidogo, akiamka hafanyi hivi kuangalia jicho lipo, akiamka manake ana thamani, ana hela kwake. Kitu cha kwanza atajiangalia zipo. Kwa nini? Kwa sababu zina thamani. Kila mwenye kitu chenye thamani anakihifadhi ili kisimponyoke, kisipotee. Thumma nadhartu ila qauli llahi taala, baada ya kufahamu ulimwengu uko hivyo, watu wanathamini vitu vyao na kuvihifadhi vizuri, Nikaliangalia neno la Allah tabaraka wa taala linalosema ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baq, mlivyo navyo vyote vitaisha, imma vitaisha ukiwa ulimwenguni. Ni wangapi wanatajika walikuwa matajiri na sasa waambiwa muona vile yule yule alikuwa bwana ni milionia, au vitaisha kwa kuondoka yeye. Kwa hivyo vitamuondokea tu, kila alichonacho mtu kitamuondokea, isipokuwa zile ziliyopo uliyompatia Allah kuhifadhie ndiyo zenye kubakia. Asema wama inda Allahi baq, na viliomo mbele ya Allah ni vyenye kubakia. Fakullama waqaa fi yadi shay'un lahu qima, ikawa kila ninapopata kitu chenye thamani zaidi, wajjahtuhu lillahi liyahfadhahu inda, mimi hupeleka hukilekeza kwa Allah ili Allah anihifadhie nikikute. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah, chochote mtakachokitanguliza katika kheri mtakipata mbele ya Allah tabaraka wa taala. Alafu asema fataallamtu almas'alata arrabi'a, nikasoma somo la nne. Somo la nne nililosoma ni nini? Anni nadhartu ila alkhalqi, niliangalia tena viumbe nikawaona, faraaitu, nikawaona kullan yatabahi bimalihi au hasabihi au nasabihi, kila mmoja anajisifu kwa nasaba, mimi ni kabila fulani bwana, mimi ni ukoo, ndio sisi bwana, sisi ndio wenyewe kwa nasaba zao, wengine kwa mali zao, wengine kwa vyeo vyao, kila mmoja ajisifu kwa hali yake ya ubora. Thumma nadhartu ila qawlihi ta'ala, lakini kisha nikaliangalia neno la Mwenyezi Mungu. Je, hizi nasaba, hivi vyeo, haya mali mbele ya Allah yatakuwa na chochote? Fawajadtu qawla Allahi tabaraka wa taala, nikalipata neno la Mwenyezi Mungu lasema inna akramakum inda Allahi atqakum, hakika atakayekuwa mtukufu kuwashinda mbele ya Mwenyezi Mungu ni yule atakayemwogopa Allah zaidi. Kwa maneno haya faamiltu fi taqwa hatta akuna inda Allahi karima, nikatoa juhudi nyingi katika kumwogopa Allah ili kila jambo lenye kuniweka kwenye takwa ili niwe mtukufu mbele ya Allah tabaraka wa taala. Alkhamisa, somo la tano asema inni nadhartu ila alkhalqi wa hum yatahasaduna ala naimi dunya, niliwaangalia viumbe nikakuta viumbe ulimwenguni wanahusudiana kwa neema za dunia. Anayemuona mwenzake ana kile, basi jicho linamtoka, chuki zinamwingia, kwa nini yule akapata kile mimi sina? Fanadhartu ila qauli llahi taala, nikaliangalia neno la Mwenyezi Mungu likanipa somo katika hilo. Allahu tabaraka wa taala asema nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya. Nikakuta Allah kama niambia usijipe taabu bure, sisi tumewagawia maisha yao katika uhai wa dunia, kila mmoja ana kiwango ambacho tayari ashapangiwa kabla hajakuja. Kwa hivyo usimhusudu mwenzako, wewe shukuru kwa ulicho nacho, kwa sababu hungekipata, kwa sababu yule hakukipata kwa uwezo wake, ila ni kadari aliyokadiriwa na Mola wake. Asema almas'alata sadisa, somo la sita nililolisoma, inni nadhartu ila alkhalqi, nikawaangalia tena viumbe nikawaona, faraaitu, nikawaona hawa viumbe katika maisha yao, yuadi ba'dhuhum ba'dha wayabghi ba'dhuhum ba'dha wayuqatilu ba'dhuhum ba'dha, nikaona watu viumbe ulimwenguni wanagombana vibaya, kila mmoja ana ugomvi na mwenzake, chuki na uadui na mwenzake, wanapigana na wenzake. Nikajiuliza, kwani sisi hatuna wa kupigana naye mpaka tukapigana sisi kwa sisi ambao ni wanadamu tulioumbwa kuwa ni ndugu? Fanadhartu ila qawlihi ta'ala, nikaliangalia neno la Allah linalosema inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwa. Nikakuta Allah aniambia shetani ndiye adui yenu, basi kila mwenye ugomvi ajue adui yake wa kupigana naye ni shetani, mfanyeni shetani ni adui yenu.
Fataraktu adawata alkhalqi, nikaacha ugomvi na viumbe wenzangu. Watafarraktu liadawati shaitani wahda, shaitana wahda, nika simama msimamo wa kupambana na sheitani peke yake. Somo la saba asema anni nadhartu ila alkhalqi faraaitu kulla wahidin minhum, nimewaangalia viumbe nikamwona kila mmoja yukabidu nafsahu wa yudhilluhu fi talabi rizqi hatta annahu qad yadkhulu fi ma la yahillu lahu, wanapapia sana katika kutafuta riziki mpaka wanazitafuta kwa njia ya haramu. Mtu anafanya jambo ambalo linamsababisha yeye licha kufanya yeye hata kumfanyia mwingine hawezi, hata kumfanyia Mwenyezi Mungu. Watu hawajali katika njia ya riziki. Mtu yuko tayari kuwa mchawi, sahir, mpiga ramli kwa sababu yeye apate riziki. Na hali Mtume sallallahu alaihi wasallam asema riziki tatu ni haramu kula, mali tatu ni haramu kwa Muislamu. Malu sahir, mali ya mganga mwenye kupiga maramli huyu, kutumia yani mambo haya ya uchawi, huyo hata akakukirimu usichukue hata glasi yake ya maji, kwa sababu ni najisi, ni haramu kwako. Lakini mali ya pili, thamanul kalb, kuweka biashara ya mbwa. Unauza mbwa, unawafuga, ukiuza ili ndio unakula, basi ujue unakula haramu. Na mali ya tatu, thamanul baghi, albaghi. Thamanul baghia ni mali ya mwanamke anaipata kwa uzinifu. Wajisifu kwamba mwanangu uko abroad, yuko nje huko, usinione hii haitoki hapa, hii yatoka nje. Lakini yatoka nje kwa nani? Kama kule alipo hako na Muislamu, yuaishi kikafiri, basi mali yake ile madamu ni ya uzinifu, hakuolewa, hufai kutumia hata tembe ya sukari yake, kwa sababu ni mali ya haramu. Lakini leo licha hivyo, watu wako tayari mpaka kula mali za wengine, kudhulumiana, kula mirathi, haki ya mwenzake akaivamia yeye, akiona ili ataongeza riziki. Nikakumbuka kwamba hii riziki kweli yataka vita, na Allah asema wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha, hakuna kinachotembea katika tambaa kwenye ardhi ila Allah amedhamini riziki yake, na mimi ni mmoja katika vinavyotembea. Kwa hivyo riziki yangu iko kwa Allah tabaraka wa taala. La mwisho asema katika niliyoyasoma somo la nane, inni nadhartu ila alkhalqi, niliwaangalia viumbe, faraaitu kulla makhluqin minhum mutawakkilan ala makhluqin mithli, nikaona viumbe wengi wapenda kutegemea wenzao. Akipambana na bwana mwenye mali yuko tayari hata kumwasi Mungu kumridhisha mwenye mali. Huyu akipambana na mwenye cheo yuko tayari kumridhisha yule. Kila mmoja yuko tayari, bali mwingine yuko tayari kumridhisha hata aliye chini yake, mwanawe ndiye anayemkontroli. Yuko tayari kuyafanya ya kumridhisha shetani kwa ajili ya kumfurahisha mtoto wake. Akwambia atafanyaje mwanangu bwana? Katika maasi pia mtoto wako. Mwingine mkewe asema utafanyaje? Ladies first. Nani alikwambia ladies first? Shetani wako. Allah ndiye first. Kila kitu mweke Allah mbele, sio mwingine yeyote. Lakini nikakumbuka, nikaliangalia neno la Allah tabaraka wa taala, nikaona lasema waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbu. Tosheka kumtegemea Allah tabaraka wa taala. Mwenye kumtegemea Allah tabaraka wa taala, hapo amefika kikomo, hakuna mwingine. Allah tosha katika maisha yako. Nikaacha kutegemea vitu, nikamtegemea muumba wa vitu ambaye ni Allah tabaraka wa taala. Nadhani kwa masomo haya manane, mwalimu jibu lake alilomjibu mwanafunzi wake, alimwambia mwanafunzi, minal ana ana tilmidhuk, mwanzo nilikudharau nikakwambia miaka 33 umesoma masomo manane tu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, kama kwamba wewe ni mpumbavu kisampuli gani. Lakini sasa mimi nimehakikisha mimi ndiye mwanafunzi na wewe ndiye mwalimu wangu. Wapenzi waumini, haya masala manane ndiyo usumbufu tulio nao duniani na ndiyo udanganyifu wa dunia katika maisha yetu. Tukiyachukua kwa aya hizi nane, Basi tuna salama ya kutosema mbele ya Allah ya laitani kuntu turaba. Aqulu ma tasmaun wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.